Ma Brighton.
Be mume wangu.
Ah, kumbe umetulia hapa.
Nipo hapa mpenzi.
Wow, mambo.
Ndiye baba poa.
Njoo kwanza, njoo. Njoo.
Baba wao.
Njoo kwanza. Ah, mke wangu, mbona hujamvalisha kiatu?
Mbona kavaa tu kiatu? Hamna, nimeona tu nimwache hivyo hivyo.
Mke wangu, habari za asubuhi.
Salama.
Habari za kuamka.
Ni nzuri.
Sasa mke wangu, mimi nilikuwa na ratiba ya kutoka.
Kwenda wapi?
Kuna jamaa naenda kumwangalia ila sitachelewa kurudi. Kwa hiyo nikute basi umeandaa. Si unajua tena hii asubuhi.
Sasa mume wangu mimi nitaandaa nini sasa?
Ah, mke wangu. Ulimaliza hela yote?
Imeisha.
Sasa basi nitakuja nayo.
Haya mume wangu, nakutakia safari njema huko uendako.
Aya mke wangu, aya. Baba natoka. Bye.
Haya, mwambie baba afike salama.
Haya. Nakuja.
Haya mume wangu.
Watu tunateseka, tunatafuta gado, kweli pesa sabuni ya roho. Watu tunafanya maovu kwa sababu ya pesa. Dunia ya sasa kila kazi inafanywa ili mradi.
Jamani, hebu simameni kidogo.
Vipi?
Jamani, hebu tupumzike kidogo, maana mimi nimechoka.
Wewe, yaani upo serious kabisa yani. Safari ndo mwanzo hapa tunaanza, ndo tumefika hapa. Hapo nitakao tufike mbali kabisa yani. Eh? Hiyo vya kuona midogo midogo ndo bado kabisa hapa tumeanza. Unaona? Kwa cha kufanya pa kaza. Sawa? Kaza kabisa mtoto wa kike kaza. Tumeelewana mpaka hapo?
Halafu ukae ukijua tunatafuta ni nini, ni ufunguo watu tupate hela. Any boy aingie studio, wewe unaleta masuala ya kuchoka choka.
Hela zipatikane kirejareja.
Hivi anajua anachokifanya.
Sawa?
Tunaendelea na safari. Unasemaje Makopo?
Sikia sawa wanangu, huyu mtoto wa kike kama mnavyoona. Unaona, tusimlazimishe akaze kama si wanaume. Tuangalie sehemu tupumzike, mambo yaendelee vizuri.
Ah, Makopo ishi. Yaani upo serious kabisa unamsupport mtoto wa kike wakati safari ndo tunaanza. Hivi bwana acheni ukike uke twende.
Any boy kasema acheni ukike kike. Twende. Hey, udani hauji. Njoo, utaji ulimenya njoo.
Mume wangu, mbona mjomba Mbuni simuoni hapa nyumbani?
Na mke wangu. Mke wangu. Unamwaza Mbuni wa nini? Yule ni kijana sasa hivi ameshakuwa, kwa ana kazi nyingi za kufanya. Acha kuwaza hayo mke wangu. Alafu mbona mtoto huyu kila siku nguo hizi hizi tu? Kwa nini mke wangu unanikwaza mke wangu?
Mimi kinachonishangaza, chakula nilichokiacha tangu juzi nilikitunza ndani mwake. Leo nimeingia nimekuta bado kimo.
Yule anakuja ameshiba, kwa usiwe na shida naye.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Mimi ngoja niende sokoni nikaememe.
Ehe, ila sasa mke wangu, mavazi ambayo unayavania kwangu peke yangu ili unionyeshe na mimi niwe najisikia nikiwa nyumbani. Ila huku ukiingia mitaani jaribu kuweka nguo, wengine asije akanibia mke wangu. Najua kabisa nakupenda.
Sawa mume wangu.
Yeah. Yeah.
Wahi basi mke wangu.
Haya, mume wangu, haina shida.
Huyu mbuni mbona sina taarifa yoyote? Na nikijaribu kupiga simu haipatikani. Shafi haipatikani. Inawezekana hawa kuna kitu ambacho wamekosea, kwa sababu maelekezo mimi ambayo nimeyapata ni ya muda mchache tu, wanafanikiwa kuleta hiyo funguo. Sawa.
Watu tunateseka, tunatafuta gado, kweli pesa sabuni ya roho. Watu tunafanya maovu kwa sababu ya pesa. Dunia ya sasa kila kazi inafanywa ili mradi uwe na pesa. Pesa hiyo hiyo ndo imetufanya tuingie msituni kuteseka.
Washafi, vipi?
Oa. Freshi.
Wewe umetulia kabisa, mna amani. Vipi kule, mbona mmetoka mmekimbia? Shida ni nini?
Na KB, ni sahihi ulichokiongea. Lakini pale nilivyotoka kwenda na demu wangu kupiga picha. Demu nimempiga picha sawa. Ile tunakuja kuangalia zile picha. Nikakuta kwenye zile picha kuna mtoto fulani hivi mweusi. Ndio tukaanza kushangaa. Kwenye huo msitu kuna danger hatari. Kwa tuwe makini.
Una uhakika kweli una picha za huyo mtoto?
KB, hizo picha za huyo mtoto zikusaidia nini sasa?
We Dazu, nikwambie kitu kimoja. Hizo picha lazima tuangalie ili tuone uthibitisho. Je, picha kweli zipo au anatupanga? Kwa sababu yule jamaa sasa hivi anavuta bange. Sasa unamuona jinsi alivyo, macho yake kwanza mekundu.
Kemo, hem tuheshimiane wana. Mimi bangi wapi na wapi? Ngoja niwahakikishie, niwaoneshe picha. Sasa njoo niwaoneshe picha.
Sasa mbona picha hazionekani? Mimi nishawaambia huyu jamaa sasa hivi anavuta bange amsikii. Sasa picha ziko wapi jamani?
Mwanangu picha zilikuwemo, hata ukimuuliza huyu demu. Mimi nilimpiga kabisa aliona.
Ni kweli zilikuwemo, zilikuwemo kweli.
Hivi wote si tuna macho? Nyie picha mmeziona?
Ndio tunashangaa sasa.
Hapana, tujaziona.
Mimi nawaambiaje? Saizi maana kuna watu wameanza kuvuta bange kisirisiri kwenye msitu.
Oa, oa, oa mwanangu sikiliza sasa. Mimi ni kiongozi wako, nikikwambia kitu nitakiwa unisikilize.
Hata kama sijakataa ni kiongozi.
Picha mimi nilipiga sasa sijazikuta.
Sasa kama wewe umeniambia kwamba picha zimo na mimi
Jamani, acheni ugomvi basi,
Kwani demu sio hapa simuulize?
sijaziona.
acheni ugomvi.
Sasa ziko wapi?
Oa, oa, oa.
Wewe umesema kwamba unatuonyesha picha.
Nikikwambia mimi tulia. Wewe vipi wewe?
Ah, tuuliza bana vitu vingi hata kama wewe ni kiongozi ukosea usiambiwe.
Oa vipi wewe?
Wewe ni vipi?
Kaa kwa kutulia basi. Mimi nilipiga picha kabisa, nilipiga kama hivi. Nilipiga picha kama hivi hivi nilivyopiga hapa. Ngoja niwaoneshe nilivyoenda kwenye gari kule. Kama hivi.